Juma Omanga walipewa kazi, alafu akaleta urafiki kwa kazi tena, urafiki.
Millicent Omanga, Millicent Omanga.
Murkomen ananunua saa. Murkomen alikuwa anampata watu wa Nandi. Murkomen anaongea vibaya. Kuna mama alimwambia Murkomen huko Nandi, haturudi hapo usimame MCA, hatukupei kura. Huko na kiburi mingi. Kama anavaa tai peke yake, tai peke yake ni tai, ati tai peke yake, hii tai ya kawaida hivi. Ati 40,000. Hiyo ni tai aina gani hiyo? Saa peke yake 900. Hii bwana Murkomen
Kwa hivyo unamaanisha Murkomen kutoka chini mpaka juu anavaa pesa ngapi?
alichange. Murkomen ni karibu over 2 point something.
Umejua Mr. Songa Songa, Mr. Songa Songa, wewe kama mwalimu wa hesabu ulisoma hesabu kaielewa vizuri.
Alisema 20 million.
So nataka unicalculatie Murkomen kutoka kwa kiatu, socks, suit mpaka shati na tai mpaka kofia.
Murkomen alisema 20 million. Alisema
Nasema kama tai peke yake, tai ni tai ya Murkomen kala ya yellow ilikuwa 60,000.
Tai ya Murkomen. 6,000, yeah.
Eh? Not 6,000, 60.
60,000.
Eh.
Sawa sawa.
Alafu after hiyo socks ya ndani ya Murkomen ni 20,000.
Ya Murkomen.
Viatu za subs ya Jaluo ya Murkomen
Ya Murkomen. Ya Murkomen.
300K.
hiyo ni 500,000 Kenya shillings. Hiyo ni Murkomen.
Viatu ya Murkomen.
Hajanyoa. Mpaka Murkomen akakuja ananyoa kama Jaluo. Ananyoa kipara, anaacha ndevu.
Ananyoa na pesa ngapi?
Kama Jaluo.
Pesa ngapi? 100.
Murkomen bwana vile hakuwa ananyoa hapa Kenya. Kusema tu kweli.
Murkomen.
Akienda nje ndio ananyoa. Hapa Kenya kuna kinyozi mtu anaweza nyolewa na 800,000.
Alikuwa ananyoa Dubai. Alikuwa ananyoa Dubai.
Dubai huko.
Na ngodha ya Murkomen na vest ni pesa ngapi?
Ngodha sasa tu huwezi sema. Ngodha ya Murkomen hakuna mtu anavaa. Hapa Kenya huwezi pata naye mtu. Hata Diamond hawezi vaa ngodha ya Murkomen. Hawezi. Murkomen alikuwa anatumia pesa bwana.
Ngodha ni pesa ngapi?
Hey, ngodha bwana sijui bei. Ngodha ya Murkomen ni bei mbaya, ni kama ya chuma.
Ngoza ya chuma.
Inanunua magari.
Ngodha ya chuma.
Zile za lifestyle zile.
Bwana Murkomen bwana.
Ya gold.
Murkomen alikuja aliendi anavaa kuliko boss.
Ruto.
Murkomen alikuwa smart kuliko boss.
Na suti ya Murkomen ni pesa ngapi? Suti ya tuongelee shati ikiwa ndani. Suti tu peke yake, longi na
Nitampigia simu tujue ni pesa ngapi. Sitaki kudanganya Wakenya, lakini Wakenya wajue Murkomen alikuwa expensive kwa maisha yake. Murkomen akitoa tu familia yake wakitembea hivi, anatembea na over 10 point something million, wana kutembea tu
Million. Yaani Murkomen na familia yake kutembea, bibi na watoto na yeye mwenyewe ni 10 million imetembea.
over 10 point something million. Ruto akamwambia wewe kwe ndugu yangu, kwe sisi wangu nyumbani. Na kiburi yake nyumbani. Bwana, kuna kitu mzuri kama Murkomen ameenda nyumbani. Asante sana Mungu. Mungu wewe ulalangi kwa Murkomen, alalangi kwa nani? Kwa huyu kichwa mbaya.
IG
Kindiki, alalangi kwa Moses Kuria.
Moses Kuria.
Mungu analala kwa hapa watu wa chini hapo. Unaona hapa ni Mungu analala. Mungu analala Jacaranda, Mathare, Mungu analala yani kwa hao watu wanakulanga mama mboga.
Na tukimaliza, Moses Kuria alisema alikuwa kwa Obinna show na akasema yeye vitu anavaa hainunuliki Kenya. Wewe unadhani hii Kenya tuseme, yani nguo zenye anavaa hazinunuliki Kenya? Inaweza kuwa Kenya maybe vitu zinaproduciwa Kenya ama vitu zinauzwa Kenya ni mbaya.
Nasema Murkomen ni kama huyu Nebukadnezar.
Tusemi Murkomen, anasema CS
Nani sikin nani Kuria ni kama Nebukadnezar.
Kuria.
Kujigamba na kuna production. Kuna majigambo mingi na wesi afford vitu anataka. Sasa hii kiherehere mara mingi na kunyumbani. Leo hii nataka kumwambia Kindiki, IG Koome, Murkomen na huyu kichwa mbaya Kuria. Kazi iko hapa Sosian. Kazi iko hapo. Unaona kwali kwa hii nyumba.
Ya mjei.
Wakuje tupange kazi.
Kazi ya mjengo.
Kazi ya mijengo iko.
Ya kupaka rangi.
Yaani unamaanisha Murkomen anakuja kazi ya mjengo na IG Koome.
Murkomen kwa sasa nataka kupanga hao watu kazi kulingana, nataka kupanga hao watu kazi ya mijengo kulingana na vile walikuwa wananyanyasa raia.
Kazi ya mjengo.
Kwanza namba moja naweka kwa mali ngumu sana, IG Koome.
Koroga.
IG Koome ndiye atabeba kijiko. Yeye alikuwa na kichwa ngumu kwa mijengo, yeye ndiye anabeba kijiko.
Kwa mjengo.
Alafu Murkomen maji.
Kindiki simiti kupeleka juu.
Kindiki simiti peleka juu.
Enda kwa
Kwa mjengo.
Kwa mijengo.
wheelbarrow.
9th floor.
9 floor hakuna mtu ayakusaidia yeye. Tena nabeba tatu tatu. Na simiti moja ni 50 kg. Tatu ni 150 na yeye ako na 22 kg.
Na Aden Duale
Duale. Duale sasa. Kichwa mbaya huyo.
Watchman.
mkubwa wa jeshi
Ya nani? Hajui kuongea huyo.
Watchman.
Huyo ni watchman, ende atachunga vitu zote juu yeye alikuwa na under security.
Vitu za site.
Vitu za site. Na alipwi pesa mzuri.
na anachunga mamilioni.
Bwana site nataka kudeal na watu.
Methodically. Unajua methodically? Methodically.
Methodically, yes.
Unataka ruthlessly. Perpendicularly.